Asubuhi hii tunaambiwa kwamba kansela wa Ujerumani ameshiriki maadhimisho ya miaka 80 ya kumpinga Hitler. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa wito kwa watu kuendelea kuitetea demokrasia pamoja na uhuru katika maadhimisho ya miaka 80 tangu lilipofanyika jaribio la kumuua kiongozi wa Wanazi Adolf Hitler. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa wito kwa watu kuendelea kuitetea demokrasia pamoja na uhuru katika maadhimisho ya miaka 80 tangu lilipofanyika jaribio la kumuua kiongozi wa Wanazi Adolf Hitler. Scholz amesisitiza kwa kusema kuwa Ujerumani bora ni ile inayofuata misingi ya katiba ya nchi yake na kwamba raia wa kawaida wa Ujerumani wenye demokrasia hawahitaji kufanya vitendo vya kutishia maisha yao kama vile maafisa wa jeshi walioongozwa na Kurt Steck pamoja na Stauffenberg ambaye alijaribu kumuua Hitler kwa bomu bila mafanikio. Kansela Olaf Scholz amesema demokrasia ya Ujerumani inategemea juhudi za kila mmoja bila kuchoka na kwamba watu wanapaswa kupinga kwa nguvu kabisa misimamo pamoja na mitazamo mikali. Kule nchini Bangladesh tunaambiwa jeshi la Bangladesh limeingia mtaani kuwadhibiti waandamanaji. Wanajeshi nchini Bangladesh wameendelea kushika doria katika miji mikubwa nchini humo ili kutuliza maandamano ya wanafunzi wanaozidi kuongezeka. Wanasema wanajeshi nchini Bangladesh wameendelea kushika doria katika miji mikubwa nchini humo ili kutuliza maandamano ya wanafunzi yanayozidi kuongezeka. Kwa upande mwingine, polisi wa kutuliza ghasia wamefatulia risasi waandamanaji waliokaidi amri ya kutokutoka nje iliyotolewa na serikali nchini humo mapema siku ya jana. Ghasia za wiki hii zimesababisha vifo vya takribani watu 123 hadi hivi sasa kulingana na takwimu zilizoripotiwa na shirika la habari la AFP. Amri ya kutokutoka nje ilianza kutekelezwa usiku wa manane. Afisa anakuambia katika ofisi ya waziri mkuu aliwataka wanajeshi kuingia barabarani kushika doria baada ya polisi kushindwa kuwadhibiti waandamanaji wanaopinga upendeleo katika kutolewa nafasi za ajira serikalini. Tovuti za serikali pamoja na magazeti nchini humo yameshindwa kuchapisha taarifa kutokana na kizuizi cha mtandao kote nchini humo kilichowekwa tangu siku ya Alhamisi, ambapo mpaka sasa bado kinatumika. Kizuizi hicho kitatatiza mawasiliano ndani pamoja na nje ya nchi hiyo ya Bangladeshi. Sasa wanakuambia kwa nini serikali ya Bangladeshi inakabiliwa na hasira kubwa kutoka kwa umma. Maandamano ya mitaani si mapya kwa taifa hili la Asia Kusini lenye watu karibia milioni 170, lakini nguvu ya maandamano ya wiki iliyopita imeeleza kuwa ni mbaya zaidi katika historia ya nchi hiyo. Zaidi ya watu takriban 100 wamefariki katika ghasia hizo huku zaidi ya watu 50 wakiuawa siku ya jana pekee. Serikali imeweka kizuizi cha mawasiliano ambacho hakijawahi kushuhudiwa, kuzima mitandao pamoja na kuzuia huduma za simu. Yaliyoanza kama ni maandamano ya amani kwenye vyuo vikuu sasa yamebadilika na kuwa machafuko ya nchi nzima. Maelfu ya wanafunzi wa vyuo vikuu wamekuwa wakionyesha hasira zao kwa wiki kadhaa bila mfumo wa upendeleo katika utoaji wa nafasi za kazi serikalini. Theluthi moja ya kazi katika sekta za umma zimehifadhiwa kwa jamaa na wanajeshi wa zamani waliopigana vita vya uhuru kutoka Pakistani mnamo mwaka 1971. Wanafunzi hao wanasema kuwa mfumo huo ni wa kibaguzi na wanataka ajira zitolewe kwa kuzingatia sifa. Tukitoka nchini Bangladesh, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine ambapo tunaambiwa kwamba takribani watu 40 wamekufa katika boti ya uhamiaji kule Haiti. Takribani watu 40 wamefariki baada ya mashua iliyokuwa imewabeba wahamiaji kushika moto katika pwani ya Haiti, limesema shirika la kimataifa la uhamiaji. Takribani watu 40 wanasema boti hiyo ilikuwa imebeba zaidi ya watu 80 ilishika moto wakati wa safari yake ya kilomita 250 kutoka kaskazini mwa Haiti kuelekea Uturuki. Shirika la IOM limeongeza kusema kuwa manusura 41 waliokolewa na walinzi wa pwani wa Haiti na 11 kati yao wamepelekwa hospitalini kupatiwa matibabu. George Godson, mkuu wa misheni wa shirika hilo la uhamiaji, amesema tukio hilo la kusikitisha limeangazia hatari zinazowakabili watoto pamoja na wanawake na wanaume wanaohama kwa njia zisizo za kawaida, na ametoa wito wa kusafiri katika njia salama.
Raia wa Haiti wamekuwa wakipitia madhara yanayotokana na ghasia za magenge ya kihalifu. Karibu nusu ya wakazi milioni 11 wa Haiti wanakabiliwa na njaa, huku nusu milioni ya Wahaiti wamegeuka kuwa ni wakimbizi ndani ya nchi yao. Na tukitoka huku, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba Copsman amesema kwamba ataendelea kushindikiza suluhu ya mataifa mawili. Copsman amesema licha ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kupinga juhudi za kuundwa taifa huru la Kipalestina, lakini yeye anaamini kuwa suluhu ya mataifa mawili bado inaweza kufikiwa. Ujumbe wa amani wa Umoja wa Ulaya unayeshughulikia masuala ya Mashariki ya Kati, Sven Copsman, amesema katika mahojiano pamoja na shirika la habari la AFP kwamba ataendeleza kushindikiza hatua zitakazowezesha kupatikana suluhu ya mataifa mawili ya Israeli pamoja na Palestina. Wanasema Copsman amesema licha ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu kupinga juhudi za kuundwa taifa huru la Palestina, lakini yeye anaamini kuwa suluhu ya mataifa mawili bado inaweza kufikiwa tu. Ujumbe huo wa amani wa Umoja wa Ulaya anayeshughulikia masuala ya Mashariki ya Kati amesema huku vita vya Gaza vikiendelea na Israeli ikiwa inahitaji uungwaji mkono wa kimataifa, serikali ya Netanyahu haitaki kupuuza kwa muda usiojulikana maoni ya nchi za Ulaya juu ya kutatua mzozo huo. Wanasema Copsman amesema kazi yake inaongozwa na tamko la Umoja wa Ulaya la mwaka 1980 linalotambua haki ya kuwepo taifa la Israeli pamoja na usalama wake na pia haki kwa watu wa Palestina. Tukitoka huko twende mjini London, Uingereza, pale ambapo tunaambiwa kwamba polisi London wanamsaka mwanamume aliyetoroka kutoka hospitalini. Msako wa dharura wa mtu aliyetoroka hospitalini kusini magharibi mwa London umeanzishwa na polisi katika jiji la London. Adil Maksid mwenye umri wa miaka 20 alitoroka kutoka hospitali mwendo wa saa 4 na dakika 10 kwa saa za eneo siku ya Ijumaa akiwa na wanaume wengine wawili, kikosi hicho kimesema. Alikuwa ni mgonjwa katika hospitali ya wagonjwa ya akili chini ya sheria ya afya ya akili. Alionekana mara ya mwisho akipanda treni ya laini ya kaskazini katika kituo cha Toxbeth siku ya Ijumaa na umma umeonywa kutomkaribia. Kikosi hicho kimesema kuwa msako wa jamaa huyo ambaye anatokea Kingston anakwambia ni wa dharura na una manufaa. Msemaji wa polisi katika London amesema kuwa wanaume watatu walitoroka kutoka hospitali katika barabara ya Gambrinds baada ya kuvunja mlango wa kioo. Katika michezo na burudani tunaambiwa Yanga ya Tanzania imecharazwa 2-1 na Austin ya Ujerumani. Mabingwa wa ligi kuu ya kandanda nchini Tanzania, klabu ya soka ya Yanga wanasema kwamba wamemenyana na timu ya soka ya Ujerumani katika mashindano ya Mpumalanga yanayoendelea huko Afrika Kusini. Katika mchezo huo timu ya Augsburg inayoshiriki ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani Bundesliga imeinyuka Yanga magoli 2-1. Timu hiyo ilikuwa ya kwanza kuliona lango la Yanga katika dakika 36 ya mchezo kupitia kwa nyota wake Muholanzi Madzi. Dakika za kipindi cha kwanza katika mchezo huo uliokuwa ni vuta ni kuvute, ulishuhudia golikipa wa Yanga DDR akifanya kazi ya ziada kuokoa michomo ya washambuliaji wa Augsburg waliokuwa wakisakama lango lake. Wanasema dakika za 45 kipindi cha pili kati ya timu ya Ujerumani pamoja na Augsburg pamoja na mabingwa wa Tanzania Yanga African walianza kwa kasi wakati wa kusawazisha goli, lakini wanakuambia umati na umakini wa vijana wa Ujerumani uliendelea kuwaweka mbele ya mchezo. Dakika 79 ya mchezo timu hiyo wakajipatia goli la pili na la ushindi kupitia kwa nyota wake Philipp Tietz. Baada ya timu hiyo kupata goli hilo la pili, Yanga ni kama vile waliamka mchezoni na kuanza kulishambulia lango la wapinzani wao. Jitihada hizo zilizaa matunda dakika 84 ya mchezo baada ya mchezaji wake mpya Jean Baleke kutia mpira wavuni na kufanya matokeo kuwa ya 2-1.